Na kusogezea ripoti nyingine kutokea mahakamani. Ripoti yako kama kawaida yangu Mika Ndaba ni hii hapa kwamba upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini wa TAKUKURU Kulthum Mansoor wamedai kuwa wameshindwa kufika muafaka wa mazungumzo ya makubaliano baada ya kuandika barua ya kukiri makosa. Inadaiwa upande wa utetezi uliandika barua kwenda kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP kwa ajili ya kukiri makosa na kuomba msamaha ambapo inadaiwa kushindikana. Wakili wa utetezi Elia Mwingira amemweleza hakimu mkazi mfawizi Godfrey Isaya wakati shauri hilo lilipopelekwa kwa ajili ya kutajwa, ambapo wamedai kuwa waliandika barua ya kukiri makosa na baada ya kuingia kwenye mazungumzo lakini alishindikana. Katika nukuu yake amedai kuwa ni kweli tuliandika barua kwenda kwa DPP kwa ajili ya mazungumzo lakini alishindikana, hivyo hadi sasa hakuna mwelekeo wowote. Awali wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai shauri hilo liliitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi haujakamilika, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Baada ya kudai hayo, wakili wa utetezi Mwingira amedai upande wa mashtaka tangu shauri hilo lifikishwe mahakamani hapo limekuwa likitajwa na hakuna hatua zinazoendelea mbele, hivyo wanatakiwa kuelezwa upelelezi umefikia hatua zipi. Wakili Wankyo amedai kuwa awali upande wa utetezi waliandika barua ya kukiri, hivyo wakili wa utetezi anatakiwa kufuatilia hiyo barua iko hatua gani. Hakimu Isaya baada ya kusikiliza pande zote mbili aliutaka upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi, ambapo wameahirisha kesi hiyo hadi Januari 20 ya mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutajwa na mshtakiwa amerudishwa rumande. Miongoni mwa mashtaka ambayo yanamkabili Kulthum inadaiwa kwamba kati ya Januari mwaka 2013 na Mei mwaka 2019 mshtakiwa aligushi barua ya ofa ya Agosti 13 ya mwaka 2003 kwa madhumuni ya kuonyesha kuwa barua hiyo imetolewa na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, huku akijua kuwa si kweli. Kwa update zaidi ya serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mika Ndaba.